Mkoa wa Lindi kama ilivyo kwa mikoa mingi Tanzania, hatujakwepa janga la mvua za El Nino. Mvua hizi zimetupiga na zimetupiga kweli kweli, na barabara zetu nyingi zimekumbwa na mafuriko. Maeneo mengi ambayo maji hayajawahi kupita juu, lakini mwaka huu maji hayo yameweza kupita juu na kuharibu maeneo makubwa. Maeneo mengi yamesombwa na maji, maeneo mengi ya makalvati yameweza kuchukuliwa na maji, maeneo mengi ya barabara yameweza kuharibika na kutokupitika kabisa. Sisi kama wakala ya barabara Lindi, juhudi kubwa tumeziweka. Waziri Innocent Bashungwa alipopita katika ziara zake za kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yameathirika na mafuriko yanarejeshwa kwenye hali yake ya kawaida haraka iwezekanavyo, maelekezo yake yalikuwa ni kuweka kambi. Sisi kama Lindi tuliweka kambi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali kwenye mkoa wetu. Kambi hizo zimetuwezesha barabara zetu kuweza kupitika. Barabara ya Liwale na Ngurukuru Kilwa Masoko kwa sasa inapitika. Barabara ya Liwale na Chingwea kwa sasa inapitika. Barabara ya Nachingwea Kilimalondo kwa sasa inapitika. Lakini pia barabara yetu kuu ya Mingoyo Malendego ambayo ni barabara inayounganisha Lindi, Pwani na Dar es Salaam kwa sasa inapitika bila tatizo lolote. Yapo maeneo ambayo yalikumbwa na athari za mvua hizo, tayari tulirejesha mawasiliano ndani ya muda mfupi.
Mkoa wetu wa Lindi una jumla ya kilomita 1289.97 ambazo tunafanya matengenezo ya barabara. Barabara ambazo zimepata athari kubwa sana ikiwepo ni barabara za Kilwa Masoko na Ngurukuru mpaka Liwale, barabara ya Liwale mpaka Nachingwea, Nachingwea mpaka Kilimalondo, pamoja na barabara ya Tingi Kipatimu. Sisi wataalamu kwa maelekezo ya viongozi wetu tulikwenda site na wakandarasi kwa ajili ya kuanza matengenezo ya dharura kuhakikisha barabara hizo zinafunguka na zinapitika katika majira yote ya mwaka. Sehemu ambazo ziliathirika tulifanya matengenezo ya dharura ili kuhakikisha angalau panapitika. Moja ya matengenezo ambayo tuliyafanya ni kujaza mawe sehemu ambazo zimekatwa na maji, kuweka makaravati ya plastiki ambayo yameweza kupitisha maji kiurahisi na tumeweka kwa haraka kwa sababu ni ya kazi ya dharura, kujaza kifusi sehemu ambazo zilioshwa na maji, pamoja na kujenga drift ambalo inaitwa ni daraja la kupitisha maji juu na chini ili kuhakikisha barabara inapitika vizuri.
Hii sehemu tulipo hapa panaitwa Mnimbira. Mnimbira hapa maji kidogo yalileta athari kwa maana ya tuta la barabara kidogo kulitokea na maji yale ya chini, ile water table kidogo ilikuwa juu, kwa hiyo ikasababisha barabara kubonyea. Kwa hiyo baada ya barabara kubonyea tulikata tukaweka mawe na kusababisha barabara iweze kupitika vizuri. Na kwa sasa hivi ambapo mvua ziko ukingoni, tunategemea kufanya matengenezo makubwa zaidi kwa ajili ili swala lisiweze kujirudia tena.